As I told you kwamba niko na Troni amehusika kwenye kutengeneza ngoma ya Zuchu inayofahamika kwa jina la Sukari, lakini sio hivyo tu, Troni pia amehusika kutengeneza ngoma ya Zuchu pia inaitwa Nobody, akiwa ameshirikisha Joe Boy kutoka nchini Nigeria. Sio hivyo tu, kuna Rayvanny pia amehusika. So ni producer ambaye anafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri pia naamini. Bwana ni aje mzee?
Kama kawa fresh kama kawa.
Uko poa? Mchakato vipi? Hivi Troni maana yake nini?
Troni, nikasema Troni ni mashine ambayo ina uwezo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilipenda kujiita kitu. Unajua wengi wanajiita sana majina ya wanyama wanyama. Kwa hiyo mimi nikaona ngoja mimi nijipeleke tofauti kidogo.
Una miaka mingapi kwenye entertainment industry hasa ukiwa kama producer?
Mpaka sasa hivi na miaka 3.
Mitatu.
Yeah.
Yaani active kabisa mitatu.
3.
Na ulianzia wapi? Dar es Salaam hapa hapa au tofauti na Dar es Salaam?
Hapa Dar es Salaam nilianza kujifunza. Kipindi hicho nilikuwa napenda kufuatilia sana maproducer wakina, nilikuwa wa producer ambao wako na hit sana, nilikuwa napenda kuwasikia sound zao. Nilikuwa nikisikia najitahidi kuiga zile kodi ambazo wamefanya. Kama kuna nyimbo imetoka mpya napiga zile kodi, napiga percussion, napiga nini. Kwa hiyo nikajifunza mwenyewe pa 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 mpaka ikaja kukutana na S2kizzy ndo nikaimeiva.
Nani alikuwa inspiration kwako sasa?
S2kizzy.
S2kizzy.
Yeah.
Ni mtu ambaye ulikuwa unamwangalia since uko chini.
Sana sana yani.
Before kufukua hapa Pluto Republic, ulishawahi kuwa studio gani labda?
Yeah, nishaikuwa studio Gongo la Mboto huko niliajiriwa, nikawa nafanya kazi. Lakini sasa pale nilikuwa nafanya kazi nilikuwa bado sijaiva, nilikuwa ninajifunza kabisa.
Okay.
Ndio nilikuwa ni hata kurekodi nilikuwa sielewi. Kwa hiyo ni mtu tu aliniamini, mdogo wangu kaa hapa, fanya vitu vyako. S2kizzy nakumbuka nilitafuta namba yake Instagram, nilipata namba yake. Nikawa napenda kumtumia beat sana. Kipindi hicho kwa akitoaga hit, mimi na sample beat zake kama zilivyo. Napiga baba namtumia. Bro sikia hiyo bro. Sasa sometimes akafungui, kuna muda anafungua. Kwa hiyo nilikuwa namsumbua sana S2kizzy.
Okay.
Kwa siku akaniambia basi mdogo wangu naomba tu juma ngapi? Aliniambia naomba wiki ijayo utanitafuta tuonane, nitakuwa switch pale. Kweli mimi nikatulia, nikaandaa sasa flash, nikaweka mabiti yangu mengi sana. Yaani kwamba nikifika pale nimsikilizishe. Kwa sababu lengo langu lilikuwa nikutane S2kizzy nimsikilizishe tu, anipe hata mawazo hata idea kwamba mdogo wangu fanya kitu fulani itakuwa hivi na hivi na hivi. Kweli aliniita pale switch, nikafika, akasikiliza biti zangu, akapenda. Sasa nilipofika pale switch alinipa kazi, akasema sasa sikia, nataka nikupe kazi ya msanii, nataka ukaimalize. Ukisha iwe kazi naomba uniletee tena.
Ni upcoming au msanii mkubwa?
Basi ndio upcoming. So ingekuwa msanii mkubwa. Ingekuwa yani ingekuwa raha nikichangiwa. Kwa hivyo nilipa ile kazi, pia ni kitendo cha S2kizzy kunipa ile kazi ya yule dogo nikafanya, kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Sikulala siku hiyo, nilihangaika sana yani. Nilijitahidi kupiga kila aina, nifanye kitu gani ili akifika kule akisikia kazi iwe noma.
Okay.
Nilipiga sana nikajitahidi. Kesho yake nikampigia bige, nimemaliza. Basi poa njoo. Nikaenda na ile mafaili yote, nikafika nikamsikilizisha. Alikuwa anajua Makini studio siku hiyo. Nikamsikilizisha. Alikuwa kama anatikisa kichwa sana.
Okay.
Kakubali au kufanya hiyo.
Kaona kwamba mzigo.
Sasa pale nje nikamsikiliza, akaniambia mdogo wangu kali sana, rekebisha tu hiki na hiki itakaa sawa. Nikaenda nikarekebisha nikamtumia. Kwa hiyo tangu pale siku hizo alianza kuniamini. Kwa hiyo ilikuwa ikitokeaga labda kuna kazi, maana kuna mambo mengi sana. Ilikuwa ikitokea kazi labda nyingine zimebana ndogo ndogo, kuna vitu mimi navisaidia, namsaidia saidia kodi labda nini na nini na namalizia. Kwa pale tulianza kutengeneza pale, ndio tulianza mazoea alianza pale.
Okay.
Mpaka akaja akafungua studio yake. Akaniambia mdogo wangu sasa mimi nataka wewe uje hapa utulie, kitu ambacho utakuelewi nitakuelekeza. Kwa kaa hapa tufanye kazi tu. Pia namshukuru sana S2kizzy kwa sababu ukiangalia S2kizzy maproducer wengi wanamtafuta sana. Wengi, sio mimi tu. Mpaka amekuja kuniona mimi akaniambia mdogo wangu njoo kae hapa ufanye kazi. Unajua yani kuna kitu kakiona. Na S2kizzy ni mtu ambaye anapendaga mtu ambaye mwenye faida, mtu ambaye anajua. Hawezi kumchukua tu mtu eti from nowhere tu basi fanya kitu fanya, hamna. Kwangu mimi kwanza cha kwanza ni kitu kikubwa, yani ni kitu kikubwa kwangu kwa sababu hii studio Pluto ni mastaa, masaa 24. Unajua kukutana na star kwako ni bahati. Mimi unajua mimi sijai kukutana na mastaa yani tangu naanzaga. Nilikuwa napiga beat na kukutana na wanangu tu ni vile vile. Kwa hiyo kitendo cha mara kwanza kuniwekaga tu studio kumuona sijui Vanessa, sijui Jux, sijui nani, wasanii ni kitu cha kawaida sana. Yani wanasema kwamba ni Pluto mastaa pale ni kawaida sana kuhudhuria pale. Kwa hiyo inabidi uzoee, walikuwa wananipa sana ushauri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitulia hapa, wakiingia napiga zangu na nawasikilizisha beat. Siku hizi akija ananielekeza mdogo wangu kufanya hivi na hivi, ukipiga muziki huu wasanii wanapenda vitu kama hivi, ukipiga hivi inakuwa kama hivi na hivi. Kwa hiyo nikawa nafuata ushauri wake sana.
Kwa mpaka sasa hivi nimeanza kufanya kazi hivi, nimeanza kuzoea taratibu, namshukuru Mungu. Nimeanza kuzoea kwa sababu kukutana na star mara ya kwanza sio kitu kidogo. Yaani sio kitu kidogo kabisa. Kwa
Star gani wa kwanza alikuwa wa kwanza kufanya naye kazi?
Vanessa
Okay, kupitia ngoma gani?
moyo ile nilifanya.
Okay.
Lakini nilishirikiana na Stukizi ile.
Okay.
Alikuja jina lako kwa sababu Vanessa anataka nyimbo fulani tumfanyie kama Bongo Flava.
Yeah.
Ah, sawa. Sasa mimi sikutegemea ni Vanessa.
Yeah.
Tukapiga kodi, yeye akamwandikia, alipomwandikia pale jina lako ndo alimwandikia ile nyimbo. Akamwandikia, mimi nilichokifanya nikamtumia Stukizi, bana Bigi, nimepiga hizi kodi za moyo. Akaniambia kali sana. Sasa kitu ambacho tutakifanya tutaongezea vitu hapo kwa anakuja. Akaja pale akaongezea vitu, Vanessa akaja akapita ile.
Maliza.
Tukapata ngoma kali.
Okay. Acha tuende kwenye Sukari ya Zuchu ambayo imenileta hapa studio. Of course, Zuchu ni msanii ambaye ana miezi 10 sasa hivi, anaenda 11 hata mwaka hajamaliza since ametambulishwa kwenye muziki.
Yeah. Kweli.
Na yupo chini ya lebo kubwa sana. Sawa, lebo kubwa sana. Nataka kufahamu nafasi au connection kati yako wewe na Zuchu ilikuwaje mpaka mkabondi kufanya kazi. Mpaka sasa mmeshafanya kazi mbili.
Kweli.
Mmefanya Nobody, lakini pia mmefanya hii Sukari, si ndio?
Kweli.
Bondi yenu iko vipi wewe na Zuchu?
Kwanza kuna msanii anaitwa Anstoni. Mimi nilikuwa napenda sana napiga naye sana mawe, tukipata beat na rekodi na rekodi na rekodi. Kuna siku Zuchu alikuja studio.
Okay.
Alikuwa na project yake nadhani ya kuna project alikuja kuifuatilia.
Yeah.
Nilikuwa na Stone akasema bana Zuchu wewe ukamsikilizisha hata beat hapo.
Yeah.
Anaweza kupata kitu. Eh bana nisikilizishe. Ah basi mimi nikaanza kuchambua mafaili yangu. Nikaanza kumsikilizisha ta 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 kumsikilizisha. Kuna kodi kama kazipenda. Hem tuone hizo kodi hizi zinaweza kaa noma, hem jaribu kutia melody. Ah nikampa akatia melody. Kutia melody kama ameipenda akasema naomba nitumie hizo melody nitaenda kuandikia ndio tukapata kitu. Mimi nikamtumia. Alikaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, akanipigia simu akaniambia bana kodi ulizonitumia hizi ni kali sana, inabidi tupate kitu. Upo wapi? Nikamwambia mimi nipo studio hapa. Sawa mimi nakuja hapa. Basi akaja hapa, alivyokuja akawa akaanza kuandika. Sasa alivyoandika akapata verse, akasema hii ngoja niende nikasikilizishe uongozi kule, alafu tujue tunafanyaje, nataka kufanya collab. Ah sawa, nikampa yeye akaenda. Alipofika kule akasema bana hiyo wameikubali sana. Wanataka Joy Boy apite verse ya pili. Ah basi mimi kusikia vile kwangu yani ilikuwa yani unajua kwanza jinsi siku kasi ya mimi kana muuliza kila mtu bana anataka kutia Joy Boy humu.
Your boy tena.
Kila mtu aamini ah Joy Boy huyu, Joy Boy mtu mkubwa yule. Basi Joy Boy nadhani ilikuwa ni alifika Stukizi nikamwambia bana Bigi Zuchu anataka kutia nini, Joy Boy anataka kutia, nasikia verse ya pili humu. Stukizi akaniambia kweli. Mwana utakuwa nimeambiwa kwamba Joy Boy atapita verse ya pili hapo. Kwa muda wote fresh. Kwa hiyo sasa mimi niseme namshukuru Stukizi kwa sababu Stukizi alivyoenda vile mimi nilikuwa huku. Kumbe Stukizi alivyoenda kule wenyewe Joy Boy alikuwa ashaingia Tanzania.
Okay.
Alikuwa na show sijui wapi. Si Elementi.
Yeah.
Stukizi pale pale akamdaka, wakaingiza, waliingiza kwa Simba kule kwake nyumbani kwake kuna studio pale.
Okay.
Stukizi akanisaidia kuingiza mimi verse ya pili. Akamrekodi afa akaniletea vocal. Mdogo wangu vocal hizo hapo za Joy Boy. Sasa mimi kuziona zile vocal je siamini, ujue naisikia huyo Joy Boy kweli? Siamini yani. Kwa kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana yani sana, unajua sikuamini mpaka nikamwambia siku hizi ah Bigi mimi siamini kabisa kama hizi vocal za Joy Boy. Yani sikutegemea. Kwa hiyo siku hizi alinisaidia pia kwenye hili swala la hii nyimbo.
Okay.
Ni mtu ambaye kanisaidia sana kurekodi na yule kwa sababu the first time tu yani connection zile ni kwa sababu alipigiwa simu kwanza na Simba. Bwana njoo utatia hizi afu utampa Laiza tujue inakuaje. Siku hizi akafika karekodi.
Okay.
Kwa hiyo nisema kwamba ilikuwa hivyo tu, alinisaidia pia siku hizi.
Okay. Tuje kwenye Sukari kwanza. Nao ilikuwa vile vile ulimtumia beat au alikuja studio pia akaipenda?
Sasa baada ya kufanya ile nyimbo ya Nobody pale Zuchu alikuwa anapenda sasa kuni Tony, nataka tupate kitu fulani. Tony, kwani tusipate kitu fulani? Yaani kuna idea fulani mimi naifikiria, kwani tusifanye? Unajua ile. Kwa hiyo alinipigia simu akasema bwana mimi nataka vibe fulani, nataka tupate kitu fulani kama tempo ya kukimbia hivi, inaweza kaa noma. Akanitumia melody. Akaniambia mimi nimepata kitu fulani kama chorus, akanitumia ai sukari kitu fulani kama hicho. Alinitumia tu kwenye simu. Mimi nikaisikiliza. Hii tunaweza kupata kitu. Hebu ngoja mimi nipigie kodi alafu nitakujulisha poa. Mimi nikafungua nikanaisikiliza. Nikaanza kama kufuatisha.
Nikaona kama bado mbona sipati kitu. Nikaona kwa sababu niko simu usikii vizuri, bora akikuwepo mwenyewe. Nikaona ngoja nikomae tu mwenyewe. Katia kodi nikamtumia. Nilipomtumia pale akaniambia bado kama iumbe ika hivi unajua ile. Nikaona mbona kama mambo yatakuwa mazito sana. Nikapeleka kama alivyotaka yeye. Kumbe alikuwa ashajua kabisa kama hapa ikienda hivi mimi nitapita hivi. Akaniambia bezi na nikikaa hivi itaweza sound hivi itakuwa noma, itakuwa hivi. Sasa nikamwambia bana Zuchu, bora ungekuja studio hapa tumalize kila kitu hapa hapa tujue. Basi poa, ngoja nikitoka, alikuwa ameenda siku show sijui wapi. Nikitoka hivi nitakuja sijui tunafanyaje. Akaja studio akaanza kupiga zile melody. Unajua ukirekodi hapa na kwenye simu vitu viwili tofauti.
Yeah.
Hapa sasa nikanamsikia sasa ile sasa, unajua kabisa hapa nikipiga hivi ita sound hivi. Kwa hiyo nilivyompigia, alivyoingiza hapa mimi nikapiga kodi zikawa zimematch.
Okay.
Akaniambia basi naomba nikaandikie. Sasa alivyoenda kuandikia alivyokuja, yani ndio ilikuwa ni balaa.
Jabala.
Kwa sababu mimi nilikuwa nikisikia nyimbo nika mbona kali sana. Zuchu umeua hii, tutaua sana. Asema hapa bado hapa subiri. Kwa akaa yani ka studio yani anafikiria nifanye kitu gani. Tukapata verse moja. Alipata verse moja. Akasema basi ngoja nikaandikie chorus fresh tena verse ya pili. Yeah.
Okay. Let's go now. First instrument ilikuwa ni ipi kwenye Sukari ya kumshawishi Zuchu? Sasa bana, melodi yako ulonitumia bana. Melodi yako ulonitumia ndio hii, lakini mimi naanza na hiki.
Ngoja nikuonyeshe.
Watu wanataka kufahamu pia. Unajua japo kwamba producer waga mkisikia mnaficha ficha sana.
Kweli.
Hamtaki kuwaonesha wenzenu bana.
Hamna bana, mimi naonyesha tu.
Okay.
Vitu ni vile vile tu, sema tu ni idea. Kwanza nilianza na hizi kama pads ambazo zilikuwa zinampa feeling. Hizo ni pads. Kwa hizo nilianza nazo ndio nikamtumia, kwa sababu unajua msanii ukimtumia vitu vingi sometimes asipate feeling.
Yeah.
Kwa Zuchu mimi nilivyofanya kazi, kwa nilivyomsoma, anapenda sana kodi.
Okay.
Ukimpigia kodi ni rahisi sana kwa anapata vitu vingi sana kuliko ukimpigia vitu vingi, kwa sababu vitu vingi sometimes vinakuwa kama vinachanganya.
Okay.
Kwa baada ya hapo nikaja nikapiga kuna kitu kama hiki. Kwa baada ya hiyo aliingizia kodi hizo zile vocal tulizopata.
Okay.
Ngoja nikusikilizishe hizi hapa.
Eti nimemlambisha ananambia chumbeza, tena nikizidisha ananambia koleza, nikitaka kusitisha ananambia ongeza, japo imethibitishwa ila ita
Nikaona kama tumepata, lakini ngoja niongeze vitu fulani vika sound. Nikaja nikapiga vitu kama hivi hapa, ni madufu fulani. Nikaona kama nikiyapiga haya yanaweza yaka sound.
Madufu kama madufu.
Hapa kama mabongo, tunaita si mabongo.
Hivi na wewe huwa unatengeneza sample zako mwenyewe au una zingine za kushare na nini na nini?
Mimi na download sample zangu, na download na kuwa nazo mwenyewe.
Okay. Okay.
Nikaona kama hizi zinaweza zika zaidi. Nikapeleka pia. Zikaja hizo.
Baba chanja, baba chanja, chukua vyote chukua, vitafune nganja nganja, chakua mwaya chakua, ujibu sina karanga.
Kwa hiyo nilivyoongeza hizo, sasa nikiziachia zote kuja usikie zinavyo sound hapa. Nikaona kama napata kitu kweli hapa. Sorry.
Hivi Zuchu sio msumbufu kwenye vocal?
Zuchu bana anaweza kaimba kitu kikali sana.
Okay.
Yaani akaimba afu tukabishana, nikamwambia hii ni kali sana lakini bado aliziki. Sasa sijui nikamuuliza, namuulizaga unataka kitu gani zaidi ya hiki? Mbona hii ni kali sasa vocal naisikia na sound fresh. Kwa hiyo ni hapo tunasumbuanaga sana. Mimi nakuwa natamani ibaki hivi. Ila yeye anataka tena apite kitu kingine. Sasa namuuliza unataka kupita kitu gani? Kwa hiyo tunasumbuanaga sana kwenye vocal. Anapenda sana yani yeye kitu ambacho anakiamini kwamba bana hii nice imekaa.
Kwa haraka haraka session ya Zuchu inaweza kuchukua masaa mangapi? Unavyoona wewe kwa experience yako.
Ujue Zuchu akulupokagi, ujue Zuchu kwanza mpaka amekuja studio. Ujue yani ameenda amekaa chini ameandika sana nyimbo. Ujue apendagi sana yani yeye masuala anakuja studio. Alafu kama yani kwanza kuna siku kama ana vibe, ana mood, afanye chochote. Atakwambia tu da tutanitumia hiyo alafu nikie tutaua.
Okay.
Lakini umeona amekuja siku hiyo yani fresh bana, fungua tu ujue yani kakaa chini ameandika sana. Anapenda sana kwenye gari lake kufunguliaga, alikuwa anapata vibe vibe, anakuja kwenye simu, melody nini. Kwa hiyo yani mpaka amekuja hapa ujue yani amekaa ameandika, amefanya vitu vingi sana mpaka anakuja anapata kitu.
Okay.
Apeleke tu kukaa na hata kama kiandikia studio anafikiriaga sana. Kwa sababu ni mtu ambaye anafikiria sana nini yake apate kitu kikali sana.
Labda pengine lebo aliyokuwepo pia inampa shida kwa sababu unajua lebo WCB lebo kubwa, huwezi kurekodi ngoma ya kawaida.
Kweli, ujue Diamond anafanya kazi sana.
Ndio.
Wanamwangalia sana, ujue Bigi ni mtu ambaye yani halali usiku kucha, yani yeye ni anaandika tu. Yani kwanza kipande kimoja anataka kifikiria yani kwamba hiki unajua yani mpaka amekipitisha kipande, ujue kafikiria sana. Kwa hiyo Zuchu anakuwa anaangalia vile bosi wangu mimi anafanya kitu kama hiki, alafu mimi eti nifanye hivi, lazima atajishtukia. Kwa hiyo
Hata yeye mwenyewe pia anakupa pressure.
sana. Kwa sababu ukiangalia sio Zuchu tu, wasanii wengi Wasafi nakuja kuona kwamba wanafikiria sana mpaka wanapata vitu vikali, yani hawakurupuki. Unajua mimi nafanya kazi na Wasafi, lakini pia nafanya kazi na watu wengine, wasanii tofauti tofauti, naangalia utofauti uko wapi. Kwa hiyo tofauti na naangalia kwamba hapa au huko wanafikiria sana, kuna wengine mtu akipata neno tu anataka kuweka. Kwa hiyo nimekuja kuona kuna utofauti mwingi sana.
Okay.
Na ukitaka kufanya nao kazi wale lazima ni uwe mtu ambaye inabidi uvumilie sana na pia uwe na idea nyingi. Kwa hiyo baada ya hapo
Akili ya njaa.
ngoja nikuonyeshe baada ya hapo. Nikaja nikatia bezi langu itasikika. Hiyo ilikuwa bezi langu. Kwa hiyo mimi nilivyo sipigagi vitu vingi sana. Sipendagi kwa sababu vitu vingi sana naonaga kama mambo yatakuwa mengi.
Okay.
Nipiga vitu vichache, kodi, bass. Kuna sasa ilivyo hii mimi percussion sikupiga mimi.
Okay.
Percussion pia Liza alinisaidia kwa sababu tulitaka kitu tofauti kidogo. Tulisumbuana sana kwenye mwendo. Mwendo ndio ulikuwa kwangu.
Okay.
Ilikuwa kama ni ilikuwa inanipa taabu sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya nilimwomba Liza, naomba unisaidie kutia tu mwendo au unanipa idea gani? Akaniambia hapa niachie afu kwanza nifikirie afu nitakutumia utasikia itakavyokuwa. Kwa hiyo mimi nilimwachia kila kitu, yeye akanitumia akaniambia hiyo vipi? Nikamwambia hii kama noma fresh. Kwa hiyo Liza tusaidie kupiga mwendo tu, ni mwendo tu.
Ushiriki wa Liza kwenye Sukari ulikuwa kwenye mixing pia, kwenye mixing na mastering pia, au kwenye mwendo unaosema?
Yeah. Liza nipiga Liza nisaidia kupiga mwendo tu. Unajua sisi ma producer tunapenda kushirikiana sana. Kwa mfano kama mimi, yani sio mimi tu, hata Stukizi. Kuna muda Zaka anafanya kitu chake, akaona kama hapa hakiko sawa, ataniuliza, "Wewe unaisikiaje?" Kwa kama una hiyo unaweza kumpa, ni kwamba tunashirikiana sana. Kwa hiyo mimi niliona bana Liza unashaurije hapa? Akaniambia hapa tukipeleka mwendo utakuwa noma. Basi nisaidie kupeleka tupate kitu kikali. Kwa akanipigia ule mwendo ilivyo sound, mimi nikamtumia Zuchu. Akaona hii fresh, hii naona kama ina vibe. Basi tukampa Liza, akamwambia Liza, kwa sababu Liza ni professional kwa kumix, Liza ana mix.
Okay.
Tunajua yani yeye ni special kwa ajili ya kumix sana. Kwa hiyo nikamwachia project nzima yeye akamix. Kwa hiyo tulishirikiana. Lakini from the scratch nilianza mimi kila kitu. Yeah.
Okay. Ugumu kwenye kushirikiana na producer kwa vipi? Sio ile mambo kwamba umepiga kinanda chako fulani, producer anakuambia hichi miyeusho, afu unakikubali kinoma. Inakuwaga vipi?
Ujue Kila mtu ana sikio lake.
Yeah.
Maproducer kila mtu ana sikio lake. Huwezi unajua kama mimi nimepiga kitu changu, yeye hawezi akafika akakitoa tu. Yeye kitu ambacho atafanya ataniuliza, hiyo unasikia? Lakini kama ni kibaya ataniambia. Ujue wote tunapenda vitu vizuri. Mimi
Ushawahi kuambia hichi kitu chako kibaya afu unakipenda?
sana sikiza ananikosoa sana. Yaani ananikosoa kwa sababu anajua, ujue yeye anaelewa kila kitu kwamba bana hapa kikaa hivi itakuwa poa, niamini nini. Kwa hiyo mimi namwamini sana Sikiza, akiniambia hiki kiko sawa na nikikiweka kweli alafu takaye naonaga kweli imekaa sawa.
Okay.
Kwa hiyo mimi napendaga sana kusikiza ushauri kwa watu wengi, maproducer wananiambiaga sana. Mimi wananiambiaga bana hiki hakijakaa hii iweke hivi. Naweka kama unavyotaka wenyewe.
Okay.
Yeah. Sasa pakasha mimi nilizopiga, wewe nikusikilizishe. Nilikuwa na idea na mwendo kama huu hapa, kama raga fulani, kama Jamaica fulani, nilikuwa nini? Hiyo.
Juu jana vitangawizi yeah. Baba chanja, baba chanja eh. Chukua vyote
Kwa nikaona nikipeleka hii itakuwa no. Nikaona hebu ngoja kwanza nitulie hapa, tumtumie Liza tuone atapata kitu gani. Kwa hiyo Liza yeye alikuja akapiga mwendo huu hapa. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo
So hiyo ndio tofauti sasa kati ya
lakini yangu pia kwa imekubalika, lakini kwa sababu yeye Zuchu, ujue Zuchu yeye alitaka vibe fulani ambayo yani watu watacheza, ujue stejini kidogo, hata muziki kuna nani sana, watu wanakuwa wana vibe.
Hujakutana na malalamiko watu wanaifananisha hiyo na Kwangwaru
Mimi sikupiga mwendo kwanza watu wajue hilo. Mwendo ulikuwa umepigwa huo, labda sijui ulikuwa tofauti kidogo, kama ulitaka kufanana na
kwa sikio sasa la producer zinafanana kwa kiasi fulani, au kwa sababu ni aina ya muziki ambao mlihitaji basi ikabidi ufike kule?
muziki unakuwaga na nani, muziki unakuwaga unadai kitu, unakuwa bana bila hiki mimi siwezi kusound hivi.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi sikushindwa kupiga huu mwendo. Huu mwendo mimi ningeupiga na nilikuwa na uwezo, lakini niliona ngoja nimpe producer mwingine tuone anaweza akapata idea gani.
Okay. Okay.
Lakini kwa sababu mimi nilivyofikiria nilifikiria huu mwendo, lakini nikaona ngoja nimpe huu tuone, kwa sababu naye ana uzoefu, tuone atapata kitu gani. Kwa alivyopiga yeye nikaona kama kila mtu kakubali, nikaona sawa. Lakini mwendo wangu mimi kama nilikusikilizisha, mimi nilitaka mwendo wangu huu hapa. Huo. Umeona, huo ndio mwendo wangu mimi. Nataka kama kiki bounce mbili mbili tu, nataka hivyo. Mpaka ngoma inakamilika hapo, kitu ambacho kilifuata ni kwanza kuna baadhi ya vitu Zuchu alitaka kubadilisha pia kwenye verse zake. Sema ile kidogo nadhani ile nyingine ipo kule kwa Liza, lakini alipita.
na akili ya njaa juu mjasifanyi ajizi na mjazi aja juu jana vitanga
Sasa hivi verse ya pili alibadilisha, kuna verse nyingine alipita lakini alikuwa hakuipenda ile Zuchu.
Okay.
Kwa alibadilisha tukapata verse hii hapa kali. Kwa hiyo na kuna baadhi ya vocal back alizipiga na
we usije ukaugua ujibu cha vita
hizo na pia hizo kola alitaka anataka niongeze kitu fulani sita kwa poa, nikamwambia tujaribu hizo.
vitafune nganja nganja chakua mwaya chakua uji
Tukaona zina sound mbona zinakaa jamani, tuweke tu Zuchu twende mjini. Kwa hiyo tukaweka, tukapata kitu kikali. Kila mtu ambaye tunamsikilizisha ngoma
By the way, ngoma kali, hongereni sana.
shukrani sana.
Ngoma kali na naamini imepata mapokezi makubwa na imefika mbali.
Shukrani sana kweli
Pengine labda hata mategemeo yako hayakuwa haya.
sana, sikutegemea kwa sababu hata siku inatoka mimi nilikuwa nimelala tu hiyo siku, naamka Instagram imechafuka, sukari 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 sukari, he, simu nyingi sana, pongezi nyingi sana bwana Tony, umeua sana, kaza sana. Nilipata ushauri mwingi sana kwa watu wengi. Kwa hiyo mimi nikasema yani imenisaidia sana, yani imeniaminisha kwa watu kwamba na idea na ubunifu na kuja pia producer ambaye yani pia watu wananitegemea, yani watu wananikubali kifupi kupitia hii ngoma, wameamini kwamba naweza nikafanya kitu.
Okay. Ila pia umegusa uoza ya Rayvanny na Diamond Platnumz, ndio?
Yeah, kweli.
Hivi vocal ulifanya wewe huku zilifanyika pia kule? Nataka nijue experience yako kufanya kazi labda na Bigi Diamond Platnumz iko vipi?
Vocal nilifanya mimi.
Kumrekodi Diamond ilikuwa?
Kwanza nilianza Lay alitaka idea ile, alikuwa na idea yake alitaka tufanye. Tulianzia hapa studio hapo. Nikamrekodi Lay, akanipigia simu akasema hii nyimbo unarekodi nataka nifanye na Bigi Simba. Kwa hiyo kesho tuonane jioni pale kwake. Sasa mimi kusikia vile yani kiukweli si nilichanganyikiwa, unajua kufanya dawa kwanza, yani kitendo cha kumtaja Simba tu kwenye masikio yangu mimi nilichanganyikiwa. Kesho yake kwa jioni nikampigia simu, upo wapi? Basi aliniambia kwanza wewe anza safari tu njoo tutakutana pale, ukifika nipigie. Nikakusanya vitu vyangu fresh nikaenda pale. Lakini ilinisumbua sana kufanya kazi na Bigi mimi kama mimi.
Okay.
Kwa sababu yani ukitaka kufanya kazi na Diamond yani lazima kuna vitu vingi uwe, yani kwanza unatakiwa uwe mjua, unatakiwa uwe mtu muelewa kwanza, kwa sababu yuko sharp sana. Anataka kitu ambacho yeye atakitaka kiwe hivyo hivyo.
Okay.
Alafu pia yani ilinisumbua, ni kuna vitu yani vilikuwa vinaenda tofauti, lakini namshukuru Mungu Sikizi alikuja muda huo. Sikizi alikuja mimi nikaona kama kweli, kwa sababu nikishika hata mouse inanitetemeka. Unajua sio kweli. Kwa sababu sio mimi tu, Diamond anapendaga vitu vyake yani viwe.
Kwa hiyo baada ya Stukizi kuja na kidogo kuna unafuu ni kwamba at least hapa.
Unajua hamna kitu kizuri kama ukimwona producer mwenzako amekaa nyuma afu msanii anaimba. Kwa sababu producer kamekaa pale afu msanii akaimba kitu tofauti, yeye mwenyewe atajisikia vibaya kwamba nimekaa hapa nimeimba kitu bani sisemi. Kwa lazima atatoa comment. Bigi hii kikaa hivi kifanya hivi kifanya hivi. Kwa sababu ukishakuwa na msanii, producer kwanza unatakiwa uwe na idea. Lazima umpe idea msanii, bwana hii si sound hivi. Sasa utamwambiaje Diamond hivyo? Ndio tatizo linakuja hapo.
Unaanza kuogopa.
Utakaa tu umwambie eti Bigi hii kaa hivi, uwezi kwa wewe unatakiwa tu umsikilize. Kwa hiyo ndo hizo changamoto ambazo sisi tunazipata. Unashindwa kumwambia bana Bigi hii umekosea, kwa nini usiiweke hivi? Umeona?
Fresh. Labda sija kanuna bure.
Sio kununa, unamwambiaje, unaanzaje kufunguka? Tatizo ni unaanzaje kufunguka kwamba haiko sawa.
Sio.
Kwa hiyo inabidi kuna kauli utumie. Yani kuna vitu tu wewe mwenyewe yani sijui utafanyaje. Yani kiukweli yani ni ngumu sana. Kwa sababu ujue mimi namwamini sana Diamond. Kwa tangu nimeanza kusikia hiti zake nyingi anafanya vizuri sana. Kwa hiyo na yeye muziki anaujua sana. Ujue mpaka kwenye beat anakuwa yeye ananiambiaga ba hii weka hivi. Hii si sound hivi. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi ananielekeza. Kwa hiyo sasa wewe tena kumpa tena hii, umpe idea yako nayo, unaona kama idea yangu itakuwa ya kitoto nayo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Okay, umeshiriki kuna kazi ya kwake mwenyewe labda Diamond Platnumz umefanya ambayo labda haijatoka bado mpaka sasa hivi.
Ya, kuna kazi nimefanyia.
Okay.
Ya, haijatoka bado.
Okay, cha mwisho labda cha kushare na watu, Tron, chochote kile ambacho utakushare na watu. Pia kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi?
Kwanza mimi niwashukuru watu kwa wanaonisupport sana na wakubali sana. Kuna vitu vingi vinakuja, kuna project ambazo nimefanya pia zinakuja wasanii tofauti tofauti. Kwa watu wakae mkao kula wategemee vitu vizuri. Pia mimi ukitaka kunipata napatikana Instagram, natumia I am Tron, I am underscore afu Tron.
Hey, yo, Tron.